Salia kufungwa kwa siku ya pili ya maandamano ya upinzani, japo serikali hapo jana ilitoa hakikisho kwa walimu na wazazi kwamba usalama utaimarishwa maeneo ya shule. Pita pita zetu katika maeneo ya Nairobi na Kisumu ziliashiria kuwa wazazi wengi hawakuwaruhusu watoto wao waende shuleni kwa hofu kuwa maandamano yangesababisha machafuko. Mary Mwoki anaarifu zaidi.
Asubuhi na mapema kwenye barabara kuu ya Waiyaki Way jijini Nairobi, na kando na ilivyo ada, hakuna mabasi ya shule yakiwasafirisha wanafunzi. Kwenye mtaa wa Kangemi, shule ya msingi ya Kihumbuini ni kama mahame, madarasa yamefungwa. Ni papa hapa ambapo juma lililopita wanafunzi walirushiwa vitoa machozi, wazazi wakielezea hofu yao ya kuwaruhusu wana wao kuja shuleni, japo serikali ilitoa hakikisho kuwa usalama wa wanafunzi umehakikishwa.
Hivyo nimeingia asubuhi nikifikiria watoto wataingia.
Nilipofika hapa nikaona wanakuja mmoja mmoja akirudi, tuliambiwa jana tutakuwa na security ya protect shule, lakini nimekuja tukapata kuna askari hata mmoja mwenye ako karibu na shule, so mimi nimeamua kurudisha watoto wangu nyumbani.
Kilomita chache upande wa Mathare, barabara zimejaa wanafunzi wakirejea nyumbani. Hapa kwenye shule ya msingi ya Kiboro, usimamizi wa shule ulilazimika kuwaruhusu wanafunzi kurejea kwao baada ya wazazi kufika shuleni humo na kutaka wapewe ruhusa ya kurudi nyumbani na wana wao. Eneo jingine ambalo lilitarajiwa waandamanaji kukongamana ni kwenye uwanja wa Huruma. Hapa pia wanafunzi wanaonekana mbioni kurejea kwao. Shule ya msingi ya Salama, mwalimu mkuu pia hakuwa na budi ila kuwaruhusu wanafunzi kurejea nyumbani baada ya wazazi kuelezea hofu kuwa huenda vurumai za maandamano zikawaumiza wanao. Walimu tuliozungumza nao walielezea wasiwasi wao kuwa iwapo hali hii itaendelea, basi kuna uwezekano kuwa hawatakamilisha mtaala wao kabla ya mtihani wa kitaifa kuanza. Wachuuzi wanaotegemea wanafunzi kutega uchumi wa kila huu na hasara juu.
Enda nikanunua vitu zangu kawaida, nikakuja. Kwa sasa saa hii nimeweza kupika hapa, nikapata nini, walimu kama nini wanasema sijui watoto wawachiliwa mapema. Sasa nikasema wacha nikimbia hapa, watoto wanatoka, nikuja angalau niuze ice nione kama nitapata kitu kidogo, hata kama ni mboga.
Hali ni hiyo hata kwenye kaunti ya Kisumu, shule ya msingi ya Kondele ilisalia mahame.
Bado vita iko, wanaweza pigwa na risasi, wanaweza pigwa na rubber bullets. Hawako sure na kitu ambayo wanaenda kufanya vile vile. Wazazi pia wanaogopa, watoto wao wanaweza uliwa.
Akienda hapo saa zingine ufurugu ikiingia, uwezi unapiga tear gas, mtoto akiumia, we ndio unagharamia hiyo gharama. Sasa tuwezi pea watoto ruhusa waende kwa shule.
Siku ya Jumatano jioni, waziri wa usalama wa ndani alitoa agizo kwa Wizara ya Elimu akitaka shule zifunguliwe Nairobi, Mombasa na Kisumu, akifutilia mbali agizo la awali la kufunga shule kwa muda usiojulikana, huku akitaja ripoti za kijasusi kwamba wanafunzi wanaweza kulengwa kutokana na maandamano yanayoendelea. Agizo hilo linasema kuwa serikali imefanya tathmini ya kaunti hizo tatu na kuridhika kuwa hali ya usalama imerejea. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, baada ya